Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kama miaka mingapi? Miwili, akaanza huyu mtoto wa macho sasa. Mama naumwa macho, mama macho anauma. Tu nikawa najua makusudi. Nikasema baada yuko sasa, yuko la pili sasa. Analalamika macho, kafika la tatu, mimi nadili na huyu. Kufika la nne ikawa changamoto tena shuleni. Mtoto wako haandiki, mimi nimetingwa sana na huyu. Sijui na nini, mama anasema mimi sioni. Mama sioni. Nikasema hata usipoona mimi sina pata hela kupeleka hospitali, mimi sina. Na Daudi niona nimetoka naye hospitali. Basi nikakaa hivi siku moja nikawa nasikia tangazo. Jamani, macho bure kupima, sijui nini dispensary hapo. Mimi nikarudi chukua mtoto wangu haraka haraka bure. Kwa niende nakimbia. Nikafika pale dispensary. Mimi mtoto wangu anasumbuliwa na macho, analalamika aone, hapa ameanza malienge. Yanaangalia, akasema sawa, hii malienge atakuwa kweli aona. Kwa hiyo macho huwa yanatafutaga upenyo penye mwanga ndo yanapeleka hayo, sio malienge, yanatafuta pa kutokea, pa kuangalizia yeye.
Hapo hapo.
Kufika kule naambiwa kuandikisha 4,000. Nikasema mbona wamesema bure? Akasema ni 4,000. Nikaenda kwa madaktari wote wananifahamu kupitia changamoto ya Daudi. Wakaniambia sasa wewe nenda tu. Kwa hiyo madaktari wakanipitisha. Sikulipia hiyo 4,000. Madaktari wote waliambizana na walionifahamu kuhusu Daudi wakasema nenda. Kweli nikafanikiwa kupima bila kulipia hiyo 4,000. Kasheshe sasa mtoto akagundulika na tatizo kubwa la macho, kwamba huyu mtoto umeshamchelewesha.
Lingine.
Ulikuwa nikasema mimi nilikuwa nauguliwa na mtoto mwingine, kwa hiyo kumfuatilia huyu nilikuwa sio sana. Akaniambia huyu mtoto operation yake sio ndogo, ni operation kubwa. Miss Gomba huyu alikuja. Akasema nitakuwa mpeleke CCBRT. Huko kwa hiyo nitakuwa andikiwe barua. Nikakamatwa sasa pale kwenye kuandikiwa barua rufaa. Hela sikulipia kiingilio, nilipitishwa kule. Nataka 4,000. Na hizo manani yote, maelezo yote ya matibabu ya mtoto yanaandikwa kwenye barua ya rufaa. Tunataka ile risiti ulioingilia. Nikatoka bana, sasa nakuja sasa hivi nimeacha huko nje.
Ukakimbia sijui.
Nikaenda kwa daktari, daktari wanadai ile karatasi nitafanyeje?
Wanadai.
Akasema we nenda, siku ya kuja kuchukua hiyo barua uje na hiyo hela.
Uje na hela.
Nikasema sawa. Nikaenda kufuata barua. Nilipoenda kufuata hiyo barua wakaniandikia, wakasema hii barua tufanyeje, tuandike siku hii ina expire, inabidi tuandike siku nao karibia kuondoka, jipange gharama yake. Nikaambiwa utembeaga na 300,000. 300,000. Sasa hapo tunarudi huku, baba Daudi akafika kazi akawa ameachishwa kutokana na tatizo muda mrefu Muhimbili, tena akawa anakaa tu nyumbani. Mimi ka ofisi kangu hapo ndo ninadunduliza, mwenzangu hana kazi, ndo tulikuwa tunalima lima, tunafanya nini. Akipata kibarua hela hamna kazi, ameachishwa, tuna kazi. Na mimi ndio hivyo kibandani pale nilijumlisha vitu, kwa hiyo mlango umefungwa tu basi. Tulali.
Pale waliposema tutafute 300,000, tulipata zile 300,000.
Nilirudi nikawaelekeza majirani zangu, ndio wakaenda kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akapitisha mchango wa serikali kila nyumba, kila nyumba mitaa balozi mbili.
Kijiji kizima, nyumba nzima.
Ni wengine wakaenda kama dada huyu hapa akaenda hadi polisi pale, akaenda kueleza jamani, kuna changamoto baba mmoja hivi na hivi pale pale polisi paka hapa, na watu wakajitolea fedha, wengine mahindi, wengine mkaa nini, wakachanga changa ikapatikana, wengine walileta mchele nini na nini, wote tulicho nacho watu walichanga, zilipatikana zile fedha. Kweli nilipata hiyo 300,000 na mimi 100,000 ikawa 400,000. Tukaanza safari ya kwenda CCBRT.
Tunarudi data. Kwa hiyo hapa sasa tunarudi kwa ajili ya yule wa macho sasa.
Ndiyo.
Sio Daudi tena.
Daudi nimemwacha hapa hapa na babake anaendelea kumlea na matibabu mengine hapa na pale.
Mpaka Dar es Salaam CCBRT.
Ndiyo.
Nini kilifuata tulivyofika pale? Tuna 400,000.
Tulivyofika pale
In case you didn't know, mtazamaji, msikilizaji, ngoja nikukumbushe. Wakati Daudi tunaendelea kumuuguza na challenge ndio hii, tumetoka Dar, tumerudi Lembula. Maisha ni mavalu valu, haieleweki. Daudi ana kipindupindu, mama mtu ana kipindupindu. From nowhere mtoto wake mwingine wa kike anapata tatizo la wa kiume anapata tatizo la macho.
wa kiume.
Tunamwacha Daudi Makambako, tunarudi sasa Dar es Salaam kumhudumia wa macho. Nipitishe tulivyofika Dar.
Nimefika pale asubuhi kweli nikaondoka, nikasema mwenzenu ni mgeni. Yule mwenyeji wangu nakofikiaga akasema twende nikupeleke. Kufika pale wakaanza kumpima vipimo, akasema mtoto ana pressure ya macho. Na huyu ungemchelewesha asingekuja kuona maishani mwake yote. Angekuwa ni kipofu wa kudumu. Sasa inatakiwa aanze matibabu. Kwa hiyo tukasema itabidi vipimo, sisi tumepia kuna mganga mkuu anakuja kuidhinisha hii operation. Kweli akaja akaidhinisha, akasema kweli inatakiwa operation. Mama jicho moja kuanzia fedha mati, kweli nenda kalipie. Kufika pale nasomewa naambiwa 700,000, mimi nimetembea na 300,000. Na akasema hivi kumbe mimi sijui unapofika pale kama ni 700,000 operation unalipia na hela ya juu.
Hapo hapo.
Yani pale kama una 700,000 unalipia milioni. Kwa hiyo ukishalipia pale chenchi yako isipotokea tatizo lolote unarudishiwa unavyoondoka.
Utapewa siku ya mwisho unavyoondoka. Ila lazima uweke milioni advance yani ya kukuangalia.
Ina maana likitokea tatizo itatumika pale, hawana shida kufuatilia kusema utakimbia, utafanya nini, yani pale utoke utokapo hela au umewalipa utajua.
Utajua mwenyewe.
Wakaniambia, nikasema mbona gharama, nikashtuka. Akasema na hapa kitanda ina 30,000 kwa siku, ila ni mtoto tu anakula chakula chote asubuhi, mchana, jioni, ila wewe unajitegemea, ila ni pamoja na kitanda ni 30,000 kwa siku.
Sasa
Nikapiga simu. Nilipopiga simu nikasema sasa nirudi. Tukarudisha jibu tena kwenye serikali.
kwamba jamani huku
Huku ni bei kiasi fulani. Basi kwa hiyo mimi nikaanza kutoa taarifa kwa ndugu zangu na yeye kwa ndugu zake waliotuchangia, ikaanza harambee. Ikabidi huyu akaingia hela za akakopa hela za riba.
za moto zile.
Ndio alivyokopa tukajazizia ikapatikana milioni. Kweli muda huo tukaandikisha, wakaniambia sasa kesho na uje kulazwa. Jiandae kila kitu uje kulazwa. Kweli nilifika pale siku ya pili yake
Hapo mtoto haoni kabisa.
ndio.
Macho yote mawili.
Basi wakaniambia sasa tunaanza na kunani tufanyeje? Akasema tunaanza na kweli nikaingia kwenye vipimo. Akasema hapa sheria yake ambako upime magonjwa yote, sijui tukaanza operation, kumbe kuna chanzo kikatokea kingine, kumbe ana maradhi mengine. Kwa hiyo siku ya kwanza ile tulifanya maabara zote tukamaliza. Wakasema hakuna shida yoyote. Tukarudi mara ya pili, wakasema sasa ndo jioni jiandae, mtoto aoge na sabuni, asipake mafuta, asile kitu chochote. Mwisho saa 3 ya usiku asionje, na wewe nitakiwa usile, ili unapoenda chooni ufanye nini? Uwe naye, asije kaenda kanywa hata tone la maji. Kwa hiyo mfuatilie kokote kwa na wewe usijaribu, ili naye usije ukamtamanisha. Kwa hiyo tukafuata yale masharti. Kweli tulifanikiwa ile operation. Tukafanywa jicho moja. Tulipofanywa jicho moja tukaendelea kunani, sasa ile pressure kazidi.
Kuwa kubwa.
Mara tukawa nashangaa sasa nini tatizo? Mbona pressure inazidi kuwa nani? Kwa hiyo akawa anaendelea kudondoshewa ile dawa. Kwa hiyo ile dawa ndo akidondoshewa ile ndo inampofoa kabisa. Kwa hiyo ananiambia mshikiliage huyo haoni kabisa mpaka pressure yake ifanye nini? Ishuke, pressure iko juu, ndo maana na kwa hii dawa nayo ina nani kabisa. Kwa hiyo nikawa nazunguka naye. Tulikaa pale siku 4. Nilipokaa siku 4 nikaruhusiwa. Nikamwambia mama, katika matibabu yako hiyo milioni uliotoa kuna 200,000 yako chenchi yako iliyobaki. Kwa saini hapa, nenda mapokezi na karatasi kachukue pesa yako iliyobaki.
Mtoto anaona.
Hapo alianza kuona kwa umbali, wakasema napo daktari wa mwisho aliokuja kusaini mimi niruhusiwa, akasema huyu mtoto jitahidi ufanye operation jicho lingine.
Lakini walituambia tatizo ni nini? Kwa nini mtoto alianza kupata matatizo ya macho?
Walisema nicho kichwa nilichokiacha muda mrefu kinamsumbua, ndio kumbe na pressure ya macho ilikuwa inaua macho.
Kwa hiyo kile kichwa ambacho hatukukitibia siku nyingi, ili mtoto anapolalamika mama macho yanauma, tunachukulia rahisi.
Ndio kichwa, ndio jua likiwaka nani.
Macho yanauma.
Kwa hiyo nilivyorudi pale na mwezi wa 4 tumefanywa operation. Ile kadi yake ilikuwa siku ya operation ya mwisho ilikuwa huko ndani.
Atatuonesha, okay?
Basi tukanani Tukawa tume mwezi wa 4 pale, mimi nimemwacha huyu babake na Daudi, ndo niko kule nasikia bweni limeungua.
Shuleni sasa.
Na anapata ajali, anapata tatizo huyu, mimi niko hospitali ya huyu mtoto wa pili tena. Nikafika hapa nikamchukua sasa huyu mwenye macho. Sikuendelea na matibabu, nikachanganya. Huyu mkubwa ndo alinichanganya kabisa.
Ah, hapo umenichanganya.
Ndio.
Si tumetoka da na Anita
Ndio. Na au Dani wa macho.
na Dan wa macho.
Ndio.
Umenichanganya. Ah, bweni liliungua la kina Anita sasa.
Mimi sasa niko kule kule napewa taarifa na yule mtoto wa macho.
Uko wapi? Uko Dar es Salaam.
Ilikuwa mwezi wa 4.
Aha. Kwa hiyo Dar es Salaam wewe uko na Dan.
Kwa hiyo yani ni kifupi niliambiwa kwamba huyu kila wiki natakiwa anakuja kliniki. Uwezo wa kurudi huku nilikuwa sina.
Ah, una.
Kwa hiyo kila wiki ilibidi nibaki huko kuanzia wa 4 kwa ajili ya kliniki.
Kwa hiyo ukabaki kule kule Dar es Salaam. Mwezi wa 4 mpaka wangapi?
Wa 5.
Ukapata taarifa za bweni limeungua huko.
Mtoto yuko nyumbani mwezi wa 3 huo mpaka wa 4. Wa 4 ile wa 4 anapata taarifa huyu amepata ajali, anasumbuliwa na kifua.
Bweni limeungua, akakaa home. Watatu wa 4.
Ndio.
Mara ajali.
Ndio.
Wa bweni ndio ajali huyo huyo. Huyu wa kike. Kwa hiyo bweni, lakini alisalimika kwenye bweni.
Yeye alipona, kila kitu kiliungua, alirudi yeye mwenyewe peke yake.
Akarudi.
Ndio.
Baada ya muda gani tena akapata ajali?
Baada ya wiki 2
Baada ya bweni kuungua wiki 2 ndo akapata ajali ya baskeli.
anaendesha baskeli, ndio.
Nisimulie hii ajali ilikuwaje? Ameniambia kidogo.